Yes, na mtazamaji wa Rich Media, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na niko hapa kuthibitisha kwa kile ambacho kimetokea na barua imetumwa mapema kabisa siku ya leo kuhusu lazima la kocha, naweza kusema kwamba aliyekuwa kocha wa timu ya Simba Sports Club, ambapo binafsi ni huzuni kubwa kweli kweli ambayo imetokea mitaa pale Msimbazi, na nikwambie kwamba umetoka kupigwa goli 5, sio mchezo kweli kweli, na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Sasa niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na by the way nitakusomea barua ambayo imetumwa punde si punde kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Wana verify kabisa taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira. Bwana alimaarufu kama Robertinho by the way. Sasa vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo kote kote. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Danieli Gadena akisaidiwa na Suleiman Matora. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajia kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Imetolewa na Imani Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023. Ni habari ambayo ni ya moto kweli kweli na tumeipata punde si punde, tukasema kwamba lazima tukufikishie popote ulipo duniani, hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikwambia kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Rich Media imekuwa kupa habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Pia niachie comment yako chini uniambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, niambie unatazama kunisikiliza kutoka nchi gani, na mimi pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Hii ni Rich Media.